Asante sana mtazamaji wangu, Mungu nakubariki sana, Mungu akutunze. Nabii Sniper hapa ambaye Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kukomboa wanadamu na kujua kufungua kutoka kwenye mateso na shida mbalimbali. Alright, baada sasa ya kuja hapa round zote mnakuja na baba na familia nzima, lakini mara ya mwisho kabla hujaja leo ulikuja hapo ukiwa unaumwa na ulikuja huko kwenye hali mbaya kama ulivyosema kwamba uliletwa na gari ya Maria yule ambaye nabii alimuona na akamweka kuwa mke wako, ndiye akatoa gari kukuleta, na ulikuwa una hali ya ukichaa.
Ndio. Mm. Ndio. Kweli.
Labda ile hali ilikuwa kuaje na sasa hivi unaendeleaje?
Saizi naendelea vizuri.
Nini kilitokea?
Kwenye homa ile.
Kwenye ile homa ulikuja ukiwa na hali gani?
Nikuja nikiwa na hali mbaya. Kwanza kipindi kile nimekuja pale nimetoka unaniita mama dokta. Niliposikia sauti yako, yani nikajisikia vibaya, yani sikutaki. Nikaanza kujisikia tu yani kero. Pale mama dokta mimi sikutaki. Mama nikaona tu ngoja nimalizie hivi ili aende. Aniache mimi nikae hapa kwa raha zangu. Kwa kweli nilikuwa na hali ngumu, sijapata kuiona na siwezi kujua ni homa gani kama yani ni kizunguzungu kibaya mpaka unapiga rwangi, yani ni shida hulali, yani nilikuwa na ugonjwa wa kichaa.
Yaani huyu alikuja akiwa kichaa na amekuja anaongea Kiarabu. Hata tuko ibadani anasema azana, yani anaweka mkono hivi anasema Allah Akbar, si ndio eh?
Kabisa. Ndio.
Nachia moto, nachia moto, nachia moto, nachoma madhabahu zenu, nachoma madhabahu zenu, nateketeza, nalipua zote kwa moto, nalipua zote. Okay.
Na alikuwa hawezi kulala usiku, hawezi kula mchana. Wakajaribu kumwombea Dodoma ikashindikana, akasema nipelekeni kwa baba yangu.
Ni kweli.
Safari nzima wakafunga na wakaja hapa familia nzima, na akakaa hapa kwenye maombi, na baada ya siku tatu
Wote Waarabuni alikotoka, roho zilizotoa kutoka Waarabuni leo nazichoma kwa moto, leo natoa kwa moto, nakomboa nafsi yake, nakomboa nafsi yake. Sasa nimeachia moto, nateketeza kila vikao vyenu, kila vikao vyenu. Janet nakuita, Janet njoo, Janet njoo, Janet njoo, Janet njoo, Janet njoo. Njia hii natangaza kumkomboa, natangaza kusafisha anga lake.
akawa amefunguliwa kabisa, akarudi Dodoma akiwa mzima mpaka leo, na ndio sasa amerudi, si ndio eh?
Kabisa.
Kwa hiyo hali ile ukichaa uliondoka, uko salama kabisa na Mungu amekuponya.
Kabisa. Yaani tu niko salama. Niko salama. Mungu ameni.
Mtazamaji wangu, kumbuka haya ni matendo makubwa ambayo Mungu ametenda kupitia mkono wa Nabii Sniper katika familia hii. Na hii ni familia ambayo ni watoto wa madhabahu, lakini wako Dodoma, wanalima mashamba mengi sana.
Mm.
Kama mwaka huu wamelima eka 300, eka 300 sio ndogo, na kwa mkono wa nabii wanavuna sana, si ndio eh?
Ndio.
Safari hii umeniambia mavuno yako makubwa sana.
Mengi.